Karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kipindi kinacholetwa kwako na Askofu Mkuu wa Makanisa ya Christos Assemblies of God CAG lililoko jijini Dar es Salaam. Sasa kaa tayari upata nafasi ya kumsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Joseph Katunzi. Karibu.
Neno hilo, wengine wataka lifuate mila zao, haiwezekani, neno ni la Mungu.
Andiko letu la utangulizi linatoka kitabu cha Habakuki sura ya kwanza, mstari wa kwanza, mstari wa tatu, mstari wa 13 hadi wa 16. Ufunuo aliyouona nabii Habakuki. Mbona wanionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi? Maana uharibifu na udhalimu u mbele yangu, kuna ugomvi na mashindano yatokea. Wewe uliye na macho safi, hata usiweze kuangalia uovu. Wewe usiyeweza kutazama ukaidi, mbona unawaangalia watendao kwa hila na kunyamaza kimya, hapo mtu mwovu amezapo mtu aliye mwenye haki kuliko yeye, na kufanya wanadamu kuwa kama samaki wa bahari, kama vitu vitambaavyo ambavyo havina mtawala. Yeye huwatua wote kwa ndoano yake, wakamata katika wavu na kuwakusanya katika juu lake. Ndiyo sababu afurahi na kupendezwa. Kwa sababu hiyo huutolea wavu wake sadaka na kulifukizia uvumba juu yake, kwa sababu kwa vitu vile fungu lake limenona na chakula chake kimekuwa tele. Inua mikono yako juu. Baba, katika damu yako Yesu Kristo wa Nazareti, uweza na nguvu Mungu vina wewe. Wewe ni Baba, ni mfalme, ni Mungu usiyeshindwa, unayetawala na unayemiliki. Bwana, twajifunza toka kwenye neno lako, ikisimama kinyume na kila roho za upinzani zinazomeza watoto wako kwa ila. Teta nao wanaotuteta, pigana nao wanaopigana nasi. Mfalme wa uweza na Mungu mwenye nguvu. Waliopoteza haki warejeshe haki, walionyang'anywa haki wapiganie, wape haki zao. Katika jina la Yesu, kila mmoja wetu aseme amina. Lengo la somo letu ni kutaka kukufundisha uzingatie kuwa haki ya mwenye haki haipotei. Kwa hiyo utumie sadaka na maombi kudai haki yako mbele za Bwana, ndipo shinde kushindwa. Nimeandika malengo mawili. Lengo la kwanza ni kufanya uzingatie wewe kwamba haki zako, haki ya mwenye haki haipotei. Na kama haki ya mwenye haki haipotei, kwa hiyo lazima utumie sadaka na maombi kudai haki yako mbele za Bwana, ndipo shinde kushindwa. Lengo la pili la somo, udai haki yako kimkakati kwa kujinasua kiroho katika mfumo wa dhuluma unaomeza haki zako kisadaka. Katika maandiko tuliyosoma, kitabu cha Habakuki sura ile ya kwanza mstari wa kwanza, wa tatu, wa 13 na 16, Biblia inasema uutolea wavu wake sadaka na kufukiza uvumba jua lake. Kwa Biblia hapa inaleta picha ya mtu anayevua, kwamba haki za wenye haki zimemezwa na watu wenye ila. Silaha iliyotumika kumeza wenye haki inaitwa sadaka na uvumba. Sadaka na uvumba maana yake ni sadaka na maombi. Uvumba unawakilisha maombi. Kwa hiyo leo tunakwenda kuangalia kwamba hawa watu ambao wanadhulumu haki zetu katika ulimwengu wa roho kuna vitu wanatumia. Naongelea haki zilizodhulumiwa kiroho.
Tukidai haki ukaanza kuanza viwanja, sufuria, bakuli, utakuwa umepotea kidogo. Kwa wale ambao walikuwepo wiki iliyopita, nilifundisha kwamba hawa wanaodhulumu haki za watu wengine wanatumia mifumo ya uchawi. Tukasoma Ezekiel 13:20, tukaona Mungu anasema yeye yuko kinyume na ilizi. Kwa leo tumeendelea mbele, tunaona kwamba hawa watu waovu wanaodhulumu haki zetu kiroho wanatumia sadaka na uvumba. Unaweza ukaandika maneno haya. Kuandika mifumo mitatu ya kiroho inayotumiwa katika ulimwengu wa roho kwenye lango la dhuluma. Mfumo wa kwanza ni mfumo wa kiganga na kichawi. We baba, we mama, una haki zako za kiroho. Kwa hili hawa wadhalimu wanaotaka kukudhulumu haki yako, wakitaka wakudhulumu, wanatumia mfumo unaitwa mfumo wa uganga na uchawi. Huo mfumo wa uganga na uchawi unauona kitabu cha Mika 5:12. Bwana anasema nitakatilia mbali uchawi usiwe kwenye mikono yako. Kwa kuna watu ambao mikono yao ya haki, mikono yao ya biashara, mikono yao ya kazi, mikono yao ya ndoa, mikono yao ya elimu imefungwa kwa uchawi. Ni mfumo. Lakini mfumo wa uganga na uchawi utauona kitabu cha Hesabu 23:23. Anasema hapana uganga wala hapana uchawi juu ya Israeli. Kwa kama hapana, maana yake uganga upo. Kama hapana, maana yake uchawi upo. Lakini mfumo huo utauona anautumia Balaam na Baraki. Kitabu cha Hesabu sura 22, Hesabu sura 23, Hesabu sura 24 na Hesabu sura ya 25. Kwa mfumo wa pili unaotumika ni mfumo unaitwa sadaka na manuizo, au kwa lugha nyingine makafara na matambiko. Hii tumeisoma kitabu cha Habakuki sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 16. Tunaona hawa wanaodhulumu haki wanatumia sadaka na uvumba. Na mfumo wa tatu ambao sijauandika unaitwa mfumo wa moyo wa kuiacha imani. Wanakuwekea moyo wa kuiacha imani. Ulikuwa unaomba unaacha kuomba, ulikuwa unafunga unaacha kufunga, ulikuwa unakesha unaacha kukesha. Matendo ya Mitume 13:6 mpaka 12. Unamuona mchawi anaitwa Elima. Alimroga Sergio Paulo, akamwekea moyo wa kuiacha imani. Moyo wa kuiacha imani ni mtu anaweza akawa anasali lakini hana imani. Moyo wa kuiacha imani ni kuondoa kwenye vile vitu ambavyo vingekusaidia kiroho kupiga hatua, wanaviua. Wataua kusoma neno. La pili wanaokiondoa kwako ni moyo wa maombi. Usiombe. Unalala kama jana, unaamka kama juzi. Kitu cha tatu wanachokiondoa kwako ni uaminifu, integrity. Uaminifu katika mambo ya kimungu. Ulikuwa mwaminifu kwenye mafungu ya 10 unaacha. Ulikuwa mwaminifu kwenye sadaka unaacha. Unakufa kifo cha Anania na Safira, Matendo ya Mitume sura ya 5. Kwa Anania na Safira walipigwa, wakafa wameshikilia sadaka madhabahuni. Kwa nini? Waliondolewa kitu cha uaminifu. Kwa hapa ni mtu pale anapopigwa. Ulikuwa unafanya huduma unaacha, unasikia moyo wa kuchoka. Si kwa sababu hutaki, moyo tu huna hamu. Kwa watu wa namna hiyo urogwa. Ulikuwa unawahi ibada, uone umuhimu kwa ibada, ni kurogwa tu kule. Unasema nitaenda kama jana. Moyo wa kuiacha imani adui anautumia ili akunyang'anye haki zako za kiroho. Nafikiri umenielewa. Kwa leo tunakwenda kuangalia jinsi sadaka na maombi vinavyotumika katika ulimwengu wa roho kumeza haki ya mwenye haki. Kwa haki ya mwenye haki haipotei pale anaposhindana na mfumo dhalimu kwa haki. Kwa wakati wewe unapitia mashindano, una vita katika ulimwengu wa roho, maana yake unapojipanga, jipange kwa haki ili upate ushindi kwa haki. Isaya 54:14. Bwana anasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa.
Kumbe maonezi yapo. Kwa ili uwe mbali na kuonewa, lazima wewe mwenyewe uzingatie yafuatayo. Uzingatie mikakati ifuatayo. Mkakati wa kwanza, lazima ujipange kupambana na mfumo wa sadaka dhalimu. Sadaka dhalimu inatolewa na hawa watu ambao wanameza haki zetu kwa lengo la kumeza maisha yetu. Tumesoma kwenye Biblia anasema hutolea wavu wake sadaka. Maana yake mtu dhalimu anatumia mkakati wa sadaka kumeza wenye haki kama samaki wa baharini. Mtu dhalimu anatoa sadaka kufanikisha kumeza haki za mtu mwingine. Kwa hapa utasoma Hesabu 22. Fungua kitabu cha Hesabu 22 ule mstari wa 7. Naomba ufungue Biblia yako, utaweza kushinda. Mstari wa 4. Biblia inasema Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka, kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashamba. Na Baraki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulioko kando ya mto mpaka nchi ya wana wake, kwenda kumuita. Akasema, tazama kuna watu walitoka Misri, tazama wanafukiza uso, wanafunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe na kusii unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu. Kwa maana najua ya kuwa wewe umbariki yeye umbarikie ubarikiwa, na yeye umlanie ulaaniwa. Wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakichukua ujira wa uganga mkononi mwao, wakamfikia Balaamu, wakamwambia maneno ya Baraki. Akawaambia, kaeni hapa usiku huu, nami nitawaletea jawabu kama Bwana atakavyoniambia. Wakuu wa Moabu wakakaa na Balaamu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona wana wa Israeli tayari wameokolewa, wanaelekea katika nchi ya ahadi. Wamevuka bahari ya Shamu, wamevuka eneo la Mara, wakavuka eneo la Elimu, sasa wakafika, wakavuka eneo la Refidimu, wamevuka sasa mlima Sinai ambao walikaa zaidi ya miaka 38. Bwana akawaambia, mlivyozunguka katika mlima huu vyatosha. Sasa wanaondoka Sinai, wanaelekea Kanani, wanaelekea nchi ya ahadi. Wakafika katika nchi ya Moabu, ndiyo Jordani ya sasa. Kwa walipofika pale, hawa ni wana wa Rutu. Watu wa Moabu ni wana wa Rutu aliyowazaa kwa mabinti zake wale wawili baada ya Sodoma na Gomora. Biblia inasema waziwazi Rutu na Ibrahimu ni ndugu. Kwa hawa wana wa Israeli walikuwa wanapita katika nchi ya Moabu wakiwa wanafahamu kwamba hawa ni ndugu zetu, watatukaribisha. Kwa wale wasomaji wa Biblia wanafahamu Ibrahim na Rutu ni ndugu. Wakati Ibrahim anamwombea Rutu yuko Sodoma na Gomora aokolewe. Sasa tayari sasa hawa wana wa Israeli wanakwenda. Walipofika kwa hawa ndugu zao tumesoma maneno, mfalme wao anaitwa Baraki akaamua kutumia mfumo wa uganga. Kwa hapa tunaona anawaendea ndugu zake kwa waganga. Maana yake kwa lugha nyingine anafanya uchawi. Lakini yeye kama yeye hana uwezo wa kufanya uchawi, hana uwezo wa kuroga, lakini ana nia ya kuroga. Anasema, tazama hawa wana wa Israeli ni watu wengi wananikabili. Kwa jambo la kwanza aliloenda kufanya, akawakusanya wazee wa Moabu. Biblia inasema akawapa ujira wa uganga, sadaka. Wakabeba sadaka zao wakaenda kwa mganga wa kienyeji, naye ndugu yao anaitwa Balaamu. Balaamu Anatokea Mesopotamia, Uru wa Wakalidayo, ambako Ibrahim na Rutu wanatoka. Ndio maana Biblia hapa imeandika wakaenda mpaka nchi yao. Kwa huyu mganga ni mganga anayemjua Ibrahimu, ni mganga anayemjua Rutu. Kwa hiyo maana yake akaenda Uru wa Kalidayo, ambako ndiyo Iraki ya sasa, Mesopotamia. Akaenda wakamleta babu, wakamwambia babu, mganga wa kienyeji, kwamba mbele yetu kuna watu hawa wana haki zao, lakini tunaomba ufanye uganga ili kuwazofisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hapa tunaona uganga unatumika. Kwa ndio maana nasema hutolea wavu. Wavu maana yake ni kinasio. Wanapotaka kukunasa wanaweka wavu. Wavu ni mtego. Kwa katika ulimwengu wa roho kuna nyavu. Kwa wakitaka wakunase wanaweka wavu wa uganga, lakini nyuma yake wanaweka na sadaka. Kwa hawa wazee wakabeba sadaka, wakaenda kwa mganga, wakamwambia kuna ndugu zetu hawa tunataka kuwafunga. Kumbuka somo letu, haki ya mwenye haki haipotei kama anaijua ni haki yake. Kwa Biblia inasema uganga ukafanyika. Ukisoma Hesabu 22, ukasoma Hesabu 23, ukasoma Hesabu sura 24 na ukasoma Hesabu sura 25, utaona mfumo wa uganga na sadaka unatumika. Katika zoezi hili walijenga madhabahu na kutoa ng'ombe 21, kondoo 21 na mazagazaga mengine ya kiganga waliyatoa kwa miungu yao. Watu wa Moabu walikuwa wanamwabudu mungu wao anaitwa Bahali Peori. Bahali Peori utamsoma Hesabu sura 25 mstari wa 2. Kwa kuwa waliwaalika hao wana wa Israeli, waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula, watu wakasujudu hiyo miungu. Ikawa ize kujiungamanisha na Bahali Peori. Bahali Peori, hasira ya Bwana ikawaka. Sema amina. Kwa Israeli sasa wametegwa. Kwa hiyo Balaamu alipofanya uganga, uganga haukukubali. Kwa alipoona uganga haukukubali, akaamua kutumia tego la sadaka, na uganga wake ukashindikana. Akaamua kutumia wavu unaitwa sadaka. Wavu unaoitwa sadaka, utamsoma kitabu cha Hesabu sura 25 mstari wa kwanza hadi ule wa 9. Wakaweka tego, wakawaalika. Biblia inasema wakawaalika hao wana wa Israeli waende sadakani. Sadaka walizomchinjia Mungu wao anaitwa Baali Peori. Sadaka walizochinjia majini yao, sadaka walizochinjia mizimu yao, wakawaalika wana wa Israeli. Kwa kanisa la Bwana, nataka uangalie hapo. Vita vya ulimwengu wa roho vinapiganwa kiroho. Wanaweza kukutafuta huko na huko wakakukosa, watakufanyia mwaliko. Kwa hiyo si kila mwaliko unaoalikwa ni mwaliko. Kuna mialiko mingine ina ajenda ya mauti. Kwa mina mialiko mingine ina ajenda ya kisadaka. Kwa hawa wakafurahi kwamba ndugu zetu wametupenda, naomba roho ya utulivu na katika moyo na uelewa. Wakaingia kwenye wavu, wakakaa wakara. Siku ile walikufa watu 24,000. Kwa hapa Israeli ananaswa. Kwa shetani anatumia mbinu za namna hii kuparalyze na kuiba haki za watu wa Mungu. Mfumo unaotumika mmojawapo unaitwa sadaka. Kwa si kila sadaka inayotolewa ina lengo la kuinua. Kuna masadaka mengine yana lengo za kufunga. Kwa hiyo kuna watu katika ulimwengu wa roho hapa, wengine mmefungwa kwa sadaka zenu wenyewe. Umepeleka sadaka zako ambako sio penyewe. Kitabu cha Mambo ya Walawi 17:7, walikozipeleka walizipeleka kwenye nyavu, nyavu zikawanasa. Unapoenda kwa mganga akakwambia weka si shilingi ngapi, weka si mbuzi, weka kuku, umejifunga. Kitabu cha Walawi, Mambo ya Walawi 17:7, sadaka inavyomfunga mtu. Israeli wakafungwa na Bwana alipiga marufuku. Soma Mambo ya Walawi. Najaribu kumfundisha mtu ambaye ataitumia hii mbinu kusaidika. Walawi 17:7. Biblia inasema mstari wa 7, wala hawatatoa tena. Kwa maana yake anasema hawatatoa tena, maana yake hawatarudia. Kwa lugha nyingine walishatoa. Kwa Bwana anasema waambie Israeli hawatatoa tena sadaka zao kwa majini. Mambo ya Walawi 17:7, angalia hapo. Hawatatoa tena. Kwa hapo msisitizo upo kwenye tena, maana yake usirudie. Walitoa sadaka zao kwa mizimu, kwa majini, wakajifunga. Bwana anawaambia sasa hamtatoa tena sadaka zenu kwa majini. Kwa hiyo ni lazima ufahamu Kristo, yako majini yanapewa sadaka. Kwa watu wanapokwenda kutolea sadaka kinyume, Moabu alitoa sadaka kinyume ili apore haki ya Israeli ya kwenda Kanaani. Kwa sadaka ikatumika kama kizuizi. Sadaka ikamfunga Israeli. Sadaka ikakwamisha haki za Israeli. Kwa hapa nataka ufahamu mwana wa Mungu, haki ya mwenye haki haipotei mpaka atakaposhughulikia haya mamifumo dhalimu. Unaweza ukalala ukafikiria kwamba kila kitu kitakujia, si kweli. Biblia inasema Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na 4. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, maana ingawa tunafanya biashara, maana ingawa tunasoma, maana ingawa tunafuga, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha za vita vyetu si za mwili, bali ni za roho. Kwa baba mama, usipopigana kiroho huna chako katika ulimwengu wa roho. Zaburi 20:7-8. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana. Kwa ni lazima kanisa ujifunze kwamba wakati mwingine tumeingia kwenye nyavu. Bwana anataka usimame katika zamu yako, usimame. Upande wa adui wanatoa sadaka. Kwa Israeli anaenda kichwa kichwa, kumbe wenzake wameweka sadaka za Baali Peori. Kwa Bwana anasema wala watatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafata ili wafanye uasherati nao. Sheria hii itakuwa sheria ya milele kizazi baada ya kizazi. Unapoona jamii yako wanafanya matambiko, wanafanya kafara, sio ukacheka ukafikiria wana akili, wanatafuta kuchukua haki zako uliyekataa kwenda nao. Yohana 10:10. Yesu anasema shetani haji kubariki, anakuja kuchinja, anakuja kuharibu, anakuja kuiba. Kwa hawa wanatumia Habakuki, anawaona, anasema hawa watu wenye hila, hawa watu wabaya wanatumia wavu kunasa watu. Lakini wavu wenyewe unaitwa sadaka na wavu wa pili unaitwa uvumba. Wavu, uvumba, wavu, sadaka, kunasa watu. Kwa hapa nimekuonyesha Balaamu jinsi alivyotumia sadaka akajenga madhabahu ili anase wana wa Israeli. Nimeandika nikasema uvumba ni maombi au manuizo. Fungua Ezekiel 11 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Anasema tena, roho ikaniinua akanileta hata lango la upande wa mashariki lililoelekea upande wa mashariki, na tazama mahali pa kuingilia parango walikuwepo watu 25, na katikati yao nikamuona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu. Akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu, wasemao, wakati wa kujenga nyumba si karibu, mji huu ni sufuria na sisi ni nyama. Mstari wa 4. Basi toa unabii juu yao, e mwanadamu, toa unabii. Roho ya Bwana ikaniangukia, naye akaniambia, nena, Bwana asema hivi, mmesema maneno hayo, enyi nyumba ya Israeli, maana mimi nayajua yaingiayo katika mioyo yenu. Mmeongezea watu wenu waliouawa ndani ya mji wenu, nanyi mmejaza njia kuu zake waliouawa. Basi Bwana asema hivi, mmewaraza katikati yao, hao ndiyo nyama hiyo, na mji huu ndiyo sufuria, lakini nyinyi mtatolewa nje kutoka katikati yake. Nyinyi mmeuogopa upanga, nami nitauleta upanga juu yenu, asema Bwana Mungu. Nami nitawatoa nyinyi na kuwatoa katikati yake na katika mikono ya wageni, nami nitafanya hukumu kati yenu. Mtaanguka kwa upanga, nitawahukumu katika mpaka wa Israeli, nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana. Mstari wa 11, mji huu hautakuwa sufuria tena, wala nyinyi hamtakuwa nyama ndani yake. Nitawahukumu katika mpaka wa Israeli, nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana, kwa maana hamwendi katika amri zangu, wala hamkuzishika hukumu zangu, bali mmetenda mambo kama hukumu za mataifa waliowazunguka. Mstari wa 13 ni wa muhimu. Ikawa nilipotoa unabii, Pelatia mwana wa Benaya akafa, yule ambaye alikuwa ananuiza kwamba watu wanaoingia ndani ya mji huu wafe, akafa yeye. Haki ya mwenye haki haipotei. Kwa hawa watu 25, Biblia inasema walikaa kwenye lango. Lango maana yake ni nini? Lango maana yake ni eneo la kiroho linalopitisha haki zako za kiroho. Kwa Biblia inasema ramakota karaba, kwenye lango, kwenye lango ambako watu walitakiwa kupita, ukakaa wakabaji wanaitwa watu 25. Wako langoni wananuiza, wako langoni wanaroga, wako langoni wanafunga, wako langoni watu 25. Kila aliyekuwa anaingia wanamroga, kila anayejaribu kusoma wanamroga, kila anayejaribu kufanya biashara wanamroga, kila anayejaribu kujenga wanamroga, kila anayejaribu kuinuka wanamroga. Yupo kwenye lango, linaweza kuwa lango la ukoo. Bwana akaniinua katika roho, akanipeleka kwenye lango. Baba, mama, kabila lako ni lango, ukoo wako ni lango, familia yako ni lango, taifa lako ni lango. Nani yuko mlangoni? Maeneo ambayo Mungu ameyatenga ili wewe uweze kupitisha haki zako, lazima uiangalie kwa makini. Kwa Biblia hapa inaeleza kwenye lango la mji ambako watu walitakiwa wapite, kuna watu 25 wamezuia. Wanasema kila anayepita kwenye mlango huu awe sufuria awe nyama. Angalia maandiko yanavyosema. Bwana akamuinua Nabii Ezekiel akamwambia nenda langoni. Na jioni ya leo na wewe nenda langoni. Nenda kwenye lango la biashara, nenda kwenye lango la soko, nenda kwenye lango la ukabila lako. Kuna kitu cha kwako, lakini kuna mtu kakaa pale. Haki maana yake ni kile unachostahili. Lakini leo kakaa mtu mwingine kakuondoa kwenye nafasi. Kwa jina la Yesu leo ashindwe. Ashindwe tu mpaka roho yake imeinuliwa. Anasema ramakosa, Bwana akaniinua roho yangu akanipeleka langoni. Kasome kitabu cha Waamuzi sura ya 5 mstari wa 8. Anasema walichagua miungu mipya. Walichagua miungu mipya, kukawa na vita langoni. Kwa hapa tunaona miungu iko langoni. Kwa vita vya kiroho vinapigana langoni. Vita vya kiuchumi vinapigana langoni. Vita vya kielimu vinapigana langoni. Vita vya kihuduma vinapigana langoni. Yesu anasema tazama, anasimama mlangoni kupigana vita. Ufunuo 3:20 iko mlangoni. Kwa lango lako usipoliangalia kwa makini utaambulia hapa tu. Kwa Biblia inaonyesha waziwazi, unaiona vita ya kiroho iko langoni, watu wanapambana. Kwa Biblia inasema walichagua miungu mipya, kukawa na vita langoni. Wewe unapigania wapi? Usipoliona lango lako la kiroho, huwezi kuona lango lako la kimwili. Usipoliona lango lako la kiroho likoje, hutajua lango lako la kimwili likoje. Mungu ni roho, na wale wamwabuduo watamwabudu katika roho na kweli.
Kwa ikifika sehemu we mwanadamu unajizima kiroho chako, maana yake una Mungu kwa ufupi. Kwa wewe na Mungu hamkutani kanisani, wewe na Mungu kwanza mnakutana kwenye roho. Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Kwa hapa Biblia inasema wanatumia wavu, wanaweka zuio. Hapo naona wazi wazi wavu uliotumika ni manuizo. Anasimama watu 25 wanaroga, wanasema watu hawa wawe sufuria. Kwa wakati wewe unakwenda huna maombi, wao unakuta wameshaweka dua na sala kwenye mlango. Unashangaa mambo yaka yaendi ndani ya mji, mambo yaka yaendi ndani ya familia, mambo yaka yaendi ndani ya soko, kumbe kuna watu wamekutangulia. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Kwa ni lazima kaka, mama, dada ulioko hapa, tumia silaha hizi mbili, silaha ya sadaka na silaha ya maombi, kupangua silaha za adui katika ulimwengu wa roho. Wakati wao wanabeba sadaka na wewe beba sadaka. Wakati wao wameweka majamvi na makeka kwa ajili ya kuzuia, na wewe hapo hapo wanakozuia na wewe zuia. Isaya 43:26 anasema unikumbushe. Dada unikumbushe, mama unikumbushe, binti unikumbushe. Isaya 43:26. Bwana anasema unikumbushe, tuojiane. Eleza mambo yako upewe haki yako. Unikumbushe maana yake omba. Omba sawa sawa na neno la Mungu. Kama unaomba kuinuliwa, je, unastahili kuinuliwa? Je, kama unaomba kuponywa, je, unastahili kupona? Usidai haki wakati hauna haki. Dai haki kwa sababu una haki. Kwa Bwana anasema unikumbushe. Tokea wapi? Kwenye neno lake. Ukienda Injili ya Luka sura ya 4, shetani anamwambia Yesu, nakukumbusha imeandikwa, Mungu atakuagizia malaika mikononi mwao atakuchukua, jirushe Bwana. Anachukua andiko la Kutoka la Zaburi 91 mstari wa 10 hadi wa 12. Anamwambia Yesu, kama we ni mwana wa Mungu ruka, maana Mungu alishahidi atakudaka. Na Yesu akamwambia imeandikwa Kumbukumbu la Torati, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa unaona shetani analijua neno na analitumia neno, na watu wa Mungu lazima walijue neno ili walitumie neno kudai haki zao. Kama neno umenyang'anywa, huna haki. Unaweza ukauziwa haki wakati haki yako ni ya neema tu. Unaweza ukaporwa haki yako kwa sababu umelala. Kwa Biblia mahali hapa inaeleza waziwazi. Bwana anasema tuojiane. Uje tuojiane. Maana yake jieleze ndani ya maombi. Na wewe unamwambia Baba, leo niko mbele zako, mnaojiana. Daudi alisimama mbele za Bwana akaojiana naye. Habakuki anasimama mbele za Bwana anaojiana naye. Anasema Mungu, hata lini utaendelea kuangalia uovu? Anaojiana na Mungu. Hata lini Mungu unakaa kimya? Hata lini Mungu unatuacha namna hii? Anaojiana naye. Kitabu cha Maombolezo 2:19, Bwana anasema inuka ulalamike, njoo tuojiane. Kabla ya kujacha, kabla ya asubuhi. Amka asubuhi, ojiana na Bwana. Umeokoka, maisha yako ni magumu. Unayo sababu ya kumwambia Mungu. Unamwambia Baba, nakutegemea wewe, na kutumainia wewe. Kila analolifanya halifanikiwi. Bwana, usinipe njaa nikaja kuiba. Bwana, usinipe mtajiri mwingi kaja ukuacha. Lazima Mkristo uwe na uwezo wa kuhojiana na Mungu, kujiombea accordingly to you. Usiombe maombi ya kukopi na kupesti. Njoni tuhojiane, eleza mambo yako. Kwa unayo mambo ya kueleza lakini yameuawa. Ndio maana kwenye kitabu kile nimekuandikia haki ya 52 za kwako. Soma, dai. Kama wewe sio tajiri, kwa nini sio tajiri? Kama wewe unakwama, swali, kwa nini unakwama? Nilifundisha siku ya Mei Mosi nikasema, ukipata faida kwenye biashara, jiulize kwa nini umepata faida. Na ukipata hasara kwenye biashara, jiulize kwa nini umepata hasara. Kwa sababu kama kuna faida, kuna sababu ya kuwepo faida. Na kama kuna hasara, kuna sababu ya kuwepo hasara. Zile sababu zote mbili ndio zinakufanya ufanye vizuri. Kwa sababu ukiijua sababu, utailinda sababu. Kama haujui sababu, huwezi kuilinda sababu. Ukizoea kudanganywa, utatiwa kwenye kiroba tu. Na ambao tunasafiri kumbe unaenda kuuawa. Umepata faida, sababu ya kupata faida. Umepata hasara, sababu ya kupata hasara ni nini? Nimeandika kwenye kitabu chako hicho. Kwa sababu sababu ikiwepo ndiye inayosababisha ushinde ama ushindwe. Hakuna ushindi utakaopata bila sababu. Kama unashinda kuna sababu, na kama unashindwa kuna sababu. Tafuta sababu ili ushinde kushindwa. Kwa hapa tunapojifunza wana wa Mungu, kuna vitu lazima muvielewe. Ulimwengu wa roho tunaoshindana nao hauonekani. Hata ukiutafuta kwa tochi wakati mwingine unaweza usiuone. Lakini nataka nikueleze leo na uelewe. Hakuna madhabahu isiyokuwa na sadaka na hakuna madhabahu isiyokuwa na maombi. Iwe ni ya Mungu ina sadaka, iwe ni ya Mungu ina maombi, iwe ni ya shetani ina sadaka, na iwe ni ya Mungu ina sadaka. Zote madhabahu zinasimama kwa sadaka. Kwa wanapoweka wavu wanatumia wavu wa sadaka. Wanapoweka wavu wanatumia wavu wa manuizo. Watu walikufa ndani ya mji. Bwana anamwambia Hezekia, waambie wamezidisha maiti ndani ya mji. Wanaua watu wangu ndani ya mji. Wanatumia nini? Manuizo. Israeli akafa kwa sadaka. Hapa Ezekieli 11 wakafa kwa manuizo. Yote mawili yanaua. Mkristo, mtu wa Mungu, toa sadaka ili kubatilisha sadaka za udhalimu. Mkakati namba 2 na ndio wa mwisho kwa sasa hivi. Kama wao wanaweka sadaka asubuhi jioni, na wewe weka sadaka asubuhi jioni. Wao wanazipata wapi na wewe unazikosa wapi? Kuna mtu hawezi kufungua duka mpaka amechoma ubani. Shilingi ngapi ubani? Anasema hutolea wavu wake sadaka na kufukiza uvumba juu yake. Kama huyu anajua duka lake haliwezi kufunguliwa mpaka amefukiza uvumba, wewe duka lako linafunguliwa mpaka umefukiza nini? Kwa nini huyu aanze na sara, wewe uanze na kiburi? Hakuna aliyekuzuia kuomba, hakuna aliyekuzuia kutoa sadaka ya siku. Siku moja nilikwenda kununua matofali kwa mtu fulani miaka zamani. Nilipofika kwenye mlango wake ofisi naenda kumlipa, hakuta kuna hela nyingi ziko chini, shilingi shilingi nyingi. Kuna mimi nimeokoka napeleka hela. Nikaziangalia zile za mlangoni, nikamuuliza tu, kaka, hizi ni Mkristo lakini za nini hizi? Akamwambia, Mungu wangu wa biashara anakaa mlangoni, ndiye anayeniletea wateja. Nikamuuliza, na mimi nimekuja kwa ajili ya huyu Mungu wako? Nikamwambia, maadamu nimemuona sinunui. Hela yangu nikaondoka. Siwezi kujipiga risasi wakati naona bwana. Lakini nilikuta fedha pale mlangoni. Nauliza, anasema huyu Bangwise, huyu ndiye anayenipa. Na kweli eneo lile, weka tofali zako zitakufa, anauza peke yake. Wewe utaweka vya kwako matofali, ukiiga biashara yake umeenda. Sasa wale ambao si watafiti, unafika sehemu unakuta kuna limungu na wewe una Mungu, maana yake inabidi uende kwanza ufanye maombi. Bwana umesema wanilao wataliwa. Leo naenda kumteka nyara yule limungu la mule ndani. Baada ya kulipa hela unalipa sadaka. Akizichanganya zake zinakuja kwako. Hujasoma Biblia? Asome vizuri. Mwanzo 31 ule mstari wa 9. Anasema hivi: hivi Mungu amemnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi. Umeuelewa mstari huo? Kwa Yakobo anawaambia wake zake, Mungu wangu amemnyang'anya baba yenu nini? Mali. Kwa wewe kama umenyang'anywa mali, na wewe wanyang'anye mali yako. Maombi, Biblia inasema nitakuwa mtesi wa wao wakutesao. Kwa wale wanaokutesa yeye atawatesa. Wale wanaokunyang'anya yeye atawanyang'anya. Wale wanaokunyanyasa atawanyanyasa. Wale waliokuvisha aibu atawavisha jora aibu. Kipimo kile wapimacho ndicho watakachopimiwa. Si kama unaelewa? Kwa kama mtu amekunuizia manuizo ya wewe kufa, atakufa yeye tu. Mungu abadilishe ajenda. Kwa kama kuna mtu yeye anataka ufe, wewe jiandae kwenda kumzika. Kwa sababu kikombe alichokikoroga ndicho anachokinywea. Labani alimnyang'anya Yakobo mali na Mungu akamnyang'anya Labani mali akampa Yakobo.
Kuna watu wamekunyang'anya haki zako, Mungu leo akurejeshee haki zako. Kuna watu wamekudhulumu haki zako, Mungu leo akurejeshee haki zako. Kwa unapoenda mbele za Bwana unaomba maombi ya namna gani? Kama mtu amekunyang'anya, mwambie Bwana mabwana, uliyemsaidia Yakobo kumnyang'anya Labani mali, huwe ndiye Mungu wangu leo. Mtu fulani kaninyang'anya haki yangu, leo nami namnyang'anya, namnyang'anya biashara yake, namnyang'anya nafasi yake, namnyang'anya kitipo natokapo. Unamnyang'anya, unakaa wewe, chapa makofi ya shangwe na vigeregere, unamnyang'anya. Kwa njia ya kufanya maombi hayo, umeshika sadaka yako mkononi. Kwa lazima sadaka ibebe ajenda. Bwana amemnyang'anya baba yenu mali akanipa mimi. Kuna watu mnafanya biashara mpate faida, lakini biashara mnafanya. Ayubu 20:15 anasema amemeza mali. Kwa unaweza ukawa na mali zinamezwa. Kila mwaka ni biashara unafungua inakwenda haikui inaliwa. Unakopa unaweka inaliwa. Unakopa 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 inaliwa. Sikiliza my friend, Ayubu 20:15 ndio dawa. Bwana anasema aliyemeza mali yako ameimeza, iko tumboni, ataitapika. Bwana ataitoa tumboni mwake tena. Unamwambia Baba, nimeshika sadaka yangu, waliomeza faida yangu, waliomeza biashara yangu, waliomeza watoto wangu, waliomeza ndoa yangu, waliomeza cheo changu, waliomeza heshima yangu, waliomeza nafasi yangu. Nami nakwambia Bwana, wako walionimeza leo wanitapike kama Yona alivyotapikwa, nami natapikwa. Waitapike ndoa yangu, waitapike heshima yangu, watapike faida yangu. Unapiga maombi, unaojiana na Mungu. Kuna mtu aliwahi kumezwa, anaitwa Yona. Bwana ulimtetea alipoomba Yona akiwa ndani ya tundu la samaki. Nami Bwana leo sipo kwenye tundu la samaki, lakini nipo kwenye matatizo, na uambia wavu, wavu ulionimeza, wavu uliomeza ndoa, wavu uliomeza kazi, wavu uliomeza ufaulu. Leo ninakwambia kama Yona alivyotapikwa, nami leo natapikwa. Ndoa yangu haitapike, biashara yangu haitapike. Unasema kwa jina la Yesu, wale waliokumeza watakutapika by power, by force. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Lakini wewe unamezwa, unasema unamwachia Bwana. Endelea kumwachia, endelea kumwachia ufe. Ujinga ni mwingi sana kwa watu wa Mungu, na leo tunafundisha kuondoa ujinga. Nasema tunafundisha kuondoa ujinga. Kasome Yona sura ya kwanza. Kasome Yona sura ya kwanza na ya pili. Yona alipomezwa akaelewa sasa nimeshakwama. Bwana anamwambia Yona, nabii Yona, nenda Ninawi. Akaenda Tarshishi. Njiani Mungu akaweka samaki akammeza. Alipomezwa tunaona naomba, nasema Mungu, nimekosea, niko kuzimu huku, umenitupa mbali Baba. Nikitoka hapa Mungu nitakutolea sadaka, nitakuinulia maombi. Naomba tupasome tumalizie hapo. Yona sura ya pili mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 10. Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la samaki. Akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida zangu, naye akaniitikia. Kwa Yona anaomba, anamwambia Mungu niitikie. Mungu naye akamuitikia. Kwa nini Yona anaomba? Anaomba kwa sababu alishagundua wapi alikokosea. Inawezekana na wewe umekosea, leo kosoa, Mungu akusaidie. Akamwambia Bwana, umenitupa vilindini ndani ya moyo wa bahari, gharika na maji inanizunguka pande zote, mawimbi yako yote na gharika zako zote zimepita juu yangu. Nami nikasema nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena. Unayo haki ya kuinuliwa tena. Yona anasema nitatazama tena, nitaona biashara, nitaona furaha, nitaona haki yangu, nitatazama tena, nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. Mstari wa 7 anasema roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana. Unikumbushe, nalimkumbuka Bwana, maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu.
Mstari wa 9. Yona anasema, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukurani, nitaziondoa nadhiri zangu, wokovu utoka kwa Bwana. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Kwa ndani ya kitabu chako iko nimekuandikia vitu vingi my friend. Ziko haki zako ambazo unatakiwa uwe nazo. Kuna haki kwa ajili ya familia yako, kuna haki kwa ajili ya uzao wako, kuna haki zako za kiuchumi, kuna haki zako za ndoa, kuna haki zako za kielimu, kuna haki zako za kuishi, kuna haki zako za kuwa na afya njema. Nimeandika. Kwa si kila mwenye haki ana haki. Kwa kuna haki ambazo zimezuiwa tu, unazunguka kama Yona. Kwa hapa nilitaka nikufundishe uone upande wa adui, upande wa shetani wanatumia mbinu gani. Wewe unatumia mbinu gani? Tunapohitimisha somo letu hili, utashika sadaka zako. Uliyepoteza haki yako, unataka Mungu akurejeshee haki yako. Haki ya mwenye haki haipotei. Nakwenda kuomba kwa muda mchache uliyepoteza haki, ikiwa na maana hii, somo hili linatengeneza uelewa. Kama adui zako wametoa sadaka, kama adui zako wametumia wavu wa sadaka na maombi kufunga, hoja ni nini cha kufanya? Na wewe tumia sadaka, tumia maombi kurejesha haki yako. Narudia tena, tumia sadaka, tumia maombi kurejesha haki yako. Usitoe sadaka isiyokuwa na lengo, toa sadaka yenye lengo. Sadaka yenye lengo inabeba lengo la mtoa sadaka. Narudia, sikukufundisha ili burudike, na wala sikukufundisha ili nikuombee kama unavyofikiria. Nimekufundisha upate ufahamu. Wavu uliokunasa unaitwa sadaka ya udhalimu. Wavu uliokunasa unaitwa uvumba wa udhalimu. Walitoa sadaka ili wakunase, wakafanya manuizo ili wakunase, na nimetoa ushahidi wa maandiko. Kama hivyo vitu vinatumika upande wa pili, kumbuka shetani anakopi na kupesti mambo ya mbinguni. Make sure that na wewe unajinasua. Sema, Bwana Yesu, leo nasimama Mungu wa haki. Bwana, naidai haki yangu. Wako watesi wangu waliochukua haki yangu, wakaizika, wakaimeza. Kwa jina lako Yesu, leo ninadai haki katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, watesi wangu leo napambana nao. Kwa jina lako Yesu, ninadai haki yangu kama vile Yona alivyodai haki yake, nami leo nadai haki. Sitamezwa tena, sitakufa tena, sitakandamizwa tena, katika jina lako Yesu, katika jina lako Yesu, katika jina lako Yesu. Bwana nirejeshe haki, Bwana nirejeshe haki, haki yangu na irejee, haki yangu haipotee. Walininyang'anya, walitoa kafara, walitoa matambiko, leo nabatilisha matambiko yao. Piga matambiko yao, piga manuizo yao kwa jina la Yesu. Kila manuizo, kila manuizo, kila manuizo, kila manuizo walioweka kwako, walioweka kwako, walioweka kwako, leo tunaachia. Anza kuomba, piga, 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 piga hizo sadaka zao toni, hizo sadaka zao walizokupora, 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 walizozitoa, tunaondoa Bwana hayo makafara, hayo matambiko walioweka kwako wewe na watoto wako. Waliwavuruga, waliweka uchawi, waliweka uganga. Leo ninapindua hiyo meza yao, meza ya uganga. Dai haki yako. Tunafuta sadaka, sadaka za wafu, tunafuta sadaka, sadaka za miungu. Inua mikono yako. Watu wabaya waligusa maisha yako, watu Wabaya walikutolea sadaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. We Mungu wa haki, tunadai haki zetu. Anza kuomba leo, futa maneno, futa matamko, futa sadaka zao, tamka neno jioni ya leo. Iko neema, iko neema, iko neema. Waliweka wavu, ule wavu wao ili ukunase, ile wavu wao ili ukunase, ule wavu wao leo tunaondoa. Waliokunasa tunawaondoa kwa damu ya Yesu. Piga kelele usiache, eleza mambo yako upewe haki yako, eleza mambo yako upewe haki yako, eleza mambo yako upewe cheo chako, eleza mambo yako upewe heshima yako, eleza mambo yako upewe kazi yako. Dada, eleza wapi umekwama, wapi umeonewa. Piga kelele usiache, piga kelele usiache, piga kelele usiache, kama mwanamke mwenye utungu, piga kelele usiache. Haki ya mwenye haki ria haipotei. Riaka sakarama, riaka sakarama, orabako sakaraba, rikatakarama kosika. Baba, katika jina lako Yesu, na kushukuru Mungu mkuu, wewe ni Bwana usiyeshindwa. Lihimidiwe jina lako na litukuzwe. Asante kwa ajili ya watu hao wanapotoka na wanakoingia. Naweka ulinzi juu yako Mungu lindaye. Naweka baraka juu yao Mungu unayebariki. Nenda nao, nenda nao, nenda nao, ukawafanikishe katika mambo yote. Haki zao walizozidai wakapate. Ondolee magonjwa, taabu na mateso. Walinde Mungu uliye mlinzi. Katika jina la Yesu Mungu tunayekuabudu. Walinde watakatifu wako hawa, kazi zao zifanikishe, familia zao zifanikishe, na kila watendalo ikapate kufanikiwa. Amen.
Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure. Neno la Mungu halitapingwa
Ulikuwa ukimsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa makanisa ya Christos Assemblies of God CAG jijini Dar es Salaam. Aidha, waweza kushiriki nasi katika ibada. Siku ya Jumamosi ibada inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana, na Jumapili ibada ya kwanza inaanza saa 12 asubuhi hadi saa 2, na ibada ya pili inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana. Vile vile waweza kufuatilia ibada zetu kwa kupitia akaunti yetu ya Maranatha Online TV na katunzi.co.tz. Aidha, waweza kushiriki katika kuipeleka Injili ya Yesu Kristo kwa kupitia sadaka. Waweza kushiriki nasi kwa sadaka kwa nambari za simu zifuatazo: 0754 36 78 26 na 0718 26 71 71. Kwa moyo mkunjufu sana nikualike katika ibada kila siku ya Jumamosi na Jumapili. Nikutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Ukae na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega. Amen.